Yes. Mambo vipi, mambo vipi? Arap Chesingare hapa manze.
Hmm?
Kuna kijana anaitwa Musa Korir Ndiwa, kijana mpenda amani.
Yeah. Huh.
Tumekuwa hapa kwa Rema Mtios Media Empowerment kumboost pia afanye mambo yake.
Yeah.
So katika ile harakati tumeweza kupatana na kijana ambaye alipiga magoti 48 hours bana, si mchezo.
Yeah. Yeah.
Akuwa amecrawl hapa chini just kutangaza amani.
Yeah.
Na ningependa sana kumuuliza swali moja tu bana, ni nini ilipelekea haswa ukaona ya kwamba upige magoti utangaze amani?
Kitu ilifanya nipige amani juu nimeona dunia inaelekea mahali pabaya.
Eh,
Kuna baadhi ya wanasiasa wanatumia vijana wetu wakiharibu nini nchi.
eh,
Wanatumia hawa mfanye hivi mfanye hivi, na hawa wanasiasa watumie hata watoto yao.
mm,
Sisi vijana kama sisi vijana tungali ma Gen Z. Tusikubali kitu kama hiyo. Mwanasiasa anakuja anakuambia fanya hivi na unafanya hivi, usifanye hivyo.
mm,
That is why Mungu akanikujia akasema simama kwa ajili ya vijana juu ya amani peke yake. That is why nikapiga magoti for 48 hours juu ya amani peke yake.
eh,
Hata kuna wanasiasa saa hii wanasema ati mimi nilipiga magoti kuwatoa hao kwa uongozi. Hapana, mimi nilipiga magoti juu ya amani peke yake.
eh. Na hata hivyo nilikuwa nataka nikuulize Musa, wewe hii kupiga magoti ni kitu ulikaa chini mwenyewe ukafikiria, ulilala ukaamka leo ukasema nitapiga magoti just for peace, ama kuna mwanasiasa alikuja alitoka nyuma mahali, ama kuna mtu yote kama media ikasema no, lazima tuunde kitu, wacha tutafute huyu jamaa apige magoti na tufanye nini, aingie live, alafu yeye mambo yake atakuwa anatutangazia kuwa maybe for example kama tuseme Kapondi, tuseme anybody mwenye ako kwa siasa. Hii ni kitu ilitoka ndani ya roho yako mwenyewe?
Yeah, hii ni kitu Mungu unajua wanasemanga Mungu hakuna, lakini mimi niliona Mungu hapo.
Eh,
Mungu alikuja akaniongelesha nifanye hiyo kitu juu ya amani. Nikajaribu kukataa, nikaona ni kama ni aibu bwana kupiga magoti 48 hours, nikaona ni aibu. Nikajaribu kukataa, lakini bado inanisukuma tu enda fanye hiyo kitu.
eh,
Nikasema nifanyie Nairobi, nikaenda police station ya Central Police Station. Nikasema nataka nifanyie hii kitu hapa Nairobi.
eh,
Wakanikataza hapa Nairobi watu kila aina wako. Unaweza fanya hii kitu na wakusumbua, hata unaweza kufa ukufungia hiyo kitu, hautakuwa na kupumua.
eh. Mm, mm.
That is why huyo ni Mungu peke yake, hakuna mtu aliniambia fanya hivi na hivi. Huyo ni Mungu, Mungu wako bwana.
Okay.
That is why tutumize amani peke yake.
So far so good. Wewe sasa ni wewe saa hii sasa ni okay, sijui nitatumia celeb, the word celeb, ama niseme wewe ni peace ambassador Mount Elgon mzima saa hii.
Peace. Yeah. Kenya mzima.
So si pia tunafurahi, tunapenda kitu ulifanya na at least vile unasema ukweli, tunakuona pale kwa mtandao unasema peace imerudi, na hata si pia tunaona. Na asante pia kwa kufika hizi events kutangaza amani. Endelea na huo moyo, na kama kuna kitu kingine utafanya, sisi tuko tayari kukusaidia, tuko tayari kukuboost usonge mbele.
Yeah, hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri. Yeah.
Hiyo ni kitu ulifanya kitu fiti sana manze.
Sawa.
Mimi mwenyewe personally arap Chesingare kiango kingine lakini through that kiss kimoja.
Hiyo iko kwanza. Sasa mimi kitu nataka niseme, mimi nataka niongeleshe serikali. Tusitumie vijana wetu kwa ajili ya kuharibu nchi yetu.
Ah,
Mimi niko juu ya amani. Mimi sijatoa mtu kwa uongozi.
najua naona tu kwa mtandao, lakini mnafanya kazi fiti bana.
Hiyo ni kitu Mungu alinikujia nikapiga magoti for 48 hours.
Nairobi mkuje.
Mimi kitu nataka niwaambie viongozi, mnishike mkono nianase amani kote.
Nairobi vipi? Nyinyi mnangi kutazama bana ga manda.
Mnishike tu mkono na kila kitu itakuwa sana. Asanteni sana.